Mamlaka ya Udhibiti Mkondo wa Juu wa Petroli PURA imesema takribani kilomita za mraba 534,000 zimefanyiwa tafiti ili kubaini juu ya uwezekano wa kupatikana kwa mafuta na gesi asilia, ambapo kati ya hizo kilomita za mraba 394,000 tafiti yake imefanyika nchi kavu, wakati kilomita za mraba 140,000 tafiti yake imefanyika upande wa baharini. Wakati tafiti hizo zikifanyika, mamlaka hiyo imesema mpaka sasa gesi asilia iliyogunduliwa nchi kavu ni futi za ujazo trilioni 10.41, wakati kwenye kina kirefu cha bahari ikiwa ni futi za ujazo trilioni 47.13.
Utafutaji wa mafuta ni ghali sana, kwa sababu kama mlivyosikia wenzangu wamejitambulisha hapa, wengine mageophysicist, tuna mageochemist, tuna mageologists ambao wao kazi zao ni kutoka au kutafuta au kuresearch maeneo mbalimbali ili kupata viashiria vya awali kwamba hapa tunapoenda ku concentrate huenda kukawa na mafuta. Na katika kufanya hilo, kwa Tanzania ambayo ina ukubwa wa square kilomita takriban 947,000, tafiti zetu tumezifanya na kugundua kwamba maeneo ambayo yana viashiria vya kuwa na mafuta, ambayo cha kwanza ni kuangalia miamba iliyopo, kwa maana ya kwamba kuna miamba tabaka, ni square kilomita 534,000, na katika hizo square kilomita 534,000 tumeweza sasa kwenda deep kwa kufanya tafiti zaidi square kilomita 160,200. Hivi juzi tumechukua data maeneo ya Eyasi Wembere ambapo tumekava square kilomita 264. Kwa hiyo itafanya kuwa square kilomita 160,464. Hii ni asilimia takriban 30 tu ya maeneo yote ambayo tunaamini yana miamba tabaka ambayo yanaweza kuwa na mafuta. Kwa hiyo mtaona tuna kazi kubwa ya kuendelea kufanya hizi shughuli ili tukave hizi asilimia 70. Sasa tumegundua gesi, bado hatujagundua mafuta, na kiasi cha gesi ambacho tumekigundua ni futi za ujazo zipatazo trilioni 57.54. Kati ya hizo kuna futi za ujazo trilioni 10.17 ambazo tumezigundua upande wa nchi kavu, na kuna futi za ujazo zipatazo 47 point something ambazo tumezigundua baharini. Hizi za nchi kavu sasa hivi tunazitumia kutoka maeneo mawili ambayo ni Songo Songo na Mnazi Bay, na kiasi kikubwa cha gesi hii inatumika kwenye kufua umeme. Tunapozungumza sasa, kiasi cha asilimia 70 ya umeme ambao unakuwa supplied Tanzania unatokana na natural gas. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo gesi yetu ina manufaa. Haya ninayoongea ni ya downstream, wasimamizi wenzetu ambao ni EWURA wanayasimamia, lakini wanaohusika moja kwa moja na biashara hiyo ni TPDC. Kwa hiyo sitaenda sana huko. Lakini niwaambie ndugu zangu, hii safari bado ni ndefu. Hapa niliposimama mpaka leo, kiasi cha renewables ambazo tunazitumia duniani ni asilimia 18 tu. Bado tunatumia asilimia 82 ya vyanzo vya nishati ambavyo vinadaiwa kuwa ni chafuzi ya hali ya hewa.
Umetuelimisha, hatuna cha kukulipa, Mungu atakulipa, lakini tunakuahidi kwa niaba ya uongozi na kwa niaba ya wahariri tutajitahidi kuwa nawe pamoja, kwa sababu sote safari yetu ni moja, isipokuwa tofauti ni kwamba katika jahazi hamwezi kuwa nyote manahodha, lazima awepo sarahangi, awepo jamaa anayeweza kusave katika engine room, kuna bolzen, kuna safari yetu ni moja.